Rais, wanasema sema maneno. Sasa ujenzi, ujenzi. Nimesema tu hii portion hii. Huku sitaki kusema kwa sababu yako mengi yanayoendelea. Ujenzi, ujenzi. Lakini ujenzi huo Mheshimiwa Rais umeelekeza kwa vijana wahakikishe wamepata 10% inayotengwa na own source kutoka kwenye manispaa. Na Katibu Mkuu Dr. Bashiru kahakikisha ya kwamba chama lazima kisimamie, na sisi wa mkuu wa mikoa tumepewa maelekezo hayo. Nimeona ni vyema Mheshimiwa Rais nikupe taarifa kwa ufupi tu ya kwamba tayari katika own source katika mkoa mzima wa Dar es Salaam zimetengwa zaidi ya bilioni 12.2. Ni pesa nyingi sana kwa kuinua uchumi wa kina mama 4%, uchumi wa vijana 4%, uchumi wa walemavu 4%. Katika hizi bilioni 12 tunao ndugu zetu waliotenga bilioni 1.8, kuna bilioni 4 watu wa Ilala, kuna bilioni 2 watu wa Ubungo, kuna bilioni 3.2 watu wa Kinondoni. Haya yote ni fursa kwa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam wazidi kuichangamkia, na sisi kama wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tutaendelea kusimamia 10% kama ulivyoelekeza na Chama cha Mapinduzi kilivyoelekeza. Kwa hiyo akitokea diwani huko anasema ni sera ya chama chake, maana huyo amejiunga CCM kimya kimya, lakini anatekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, niseme kidogo tu, umetupa pesa nyingi sana masoko. Ni vyema Watanzania wakajua mkoa wetu wa Dar es Salaam tumepokea fedha ya masoko zaidi ya bilioni 40. Ni pesa nyingi sana. Nimemwona mbunge wangu wa Kinondoni amesema Magomeni pale kuna soko linajengwa, Tandale pale kuna soko linajengwa, hapa Ilala kuna soko linalojengwa, tena itakuwa ni gorofa kama vile wako kwenye shopping mall. Kila kona, na hizi fedha wameshazitoa, na ni uhakika kwamba si tu kwamba masoko yanajengwa, bali ni mwanzo wa kutengeneza ajira kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia kwa ajili ya kutupa maelekezo ya kubuni miradi ya kimkakati. Lakini zaidi ni kushukuru kwa kurudisha Coco Beach kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni mapenzi ya dhati kabisa. Na nimshukuru Waziri Mkuu kwa maelekezo aliyoyatoa, na sasa tumekamilisha mradi wetu. Mwanzoni walikuwa na mpango wa kukopa, lakini kwa maelekezo ya Wizara ya Fedha kwa waziri wetu Dr. Mpango na Katibu Mkuu tumeshaandika andiko tayari na tumeshalisubmit, na ni miongoni mwa maandiko yanayoonekana ni bora zaidi. Tunao matumaini ya kwamba vigezo vitakapokamilika tunaweza kuwa na mradi mwingine, ili barabara hii Mheshimiwa Rais unayoijenga kwenye bahari inapokwenda kutua pale Coco ikafanane na mazingira hayo. Lakini zaidi Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia kwa ajili ya connection ya barabara zinazotokea pale Coco kuwatoa wananchi kwenda katika maeneo mbalimbali wanakokwenda kufikia. Mwisho na kuomba tena, hii ni sehemu ya ziara yako, na hivi wabunge wamepata fursa ya kusema ni sehemu ya ziara yako, na kazi uliyofanya ni kubwa. Kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais, ukiamua hata kwenda Dodoma, mimi kama kijana wako ulionipa jukumu la kuwa mkuu wa mkoa nitakusindikiza kwa roho nyeupe. Umetufanyia mambo makubwa sana. Nenda ukapumzike kidogo kule, kuna upepo mzuri, kwa sababu huku joto na lenyewe linaleta shida. Lakini zaidi ya yote, nenda katimize ndoto ya baba wa taifa aliyotamani makao makuu ya nchi kuwa Dodoma kwa miaka mingi, na wewe unakwenda kuitekeleza kwa vitendo. Nenda Mheshimiwa Rais katimize kwa kuwaunganisha Watanzania watakaokuwa wanatokea mikoa mbalimbali wakifahamu ya kwamba nchi yao inaanzia Dodoma. Lakini zaidi usitusahau, ili ndio jiji lako la kibiashara. Upatapo muda karibu, na tutafurahi zaidi tukikukaribisha ukitoka makao makuu Dodoma kuja kufanya ziara. Na Mheshimiwa Zungu aliyokuwa anaiomba, naone na nguvu zaidi akitokea Dodoma kuja Dar es Salaam, kwa sababu wakuu wa mikoa wengine wananufaika kweli akitoka hapa akienda kwao. Mheshimiwa Rais, nakushukuru pia kwa kukubali zile bilioni 50.9 za stendi ya Mbezi Luis kubaki kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Na madiwani pale jana wamejifunza, na ulimwona Mheshimiwa Kubenea pale alikuwa ananiambia ninajuta, ninajuta. Nikasema sasa aina ya toba unayoifanya inafaa sana ukienda Roman Catholic pale kwenye lile dirisha padi anaweza akakuongoza vizuri ile sala ya toba. Lakini kwa kweli wanajuta. Na wale wengine, yule mbunge wa Kawe maskini Mheshimiwa Rais ameacha kabisa hata kufanya ziara. Aitwa si nani, Alima nani si yule. Hafanyi hata ziara maskini. Yaani wananchi wale wana matatizo, lakini serikali yako inaendelea kuyatatua. Na mimi nikuambie tu Mheshimiwa Rais, kama mambo yakienda hivi ninavyoona, 2020 mwezi wa 11 ninakukabidhi mkoa ukiwa na wabunge wa CCM Ukiwa na mamea wa CCM, ukiwa na madiwani wa CCM na wenye viti wa mitaa. Na wala hili sina sababu ya kumung'unya maneno. Sasa mimi nimezaliwa na kulelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yangu ni kuhakikisha ilani ya CCM inatekelezwa. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana na ninaomba radhi kwa kutumia muda mrefu, lakini ni sehemu ya ziara yako katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, nasi tunakushukuru kwa namna unavyotutembelea na kutujali katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri.
Jana nimezalilika mimi. Watendaji wangu jana mmenivua nguo. Na aibu ile imenifanya hata sijalala. Usingizi sijaupata kabisa. Mpaka nikawa najiuliza mimi nakosea wapi? Kwa sababu nakaa vikao vingi vya kutoa maelekezo mengi dhidi ya miradi ya maendeleo katika mkoa wetu. Nafanya ziara nyingi, tunaitana pale ofisini mkoani mara nyingi, tunahimizana miradi hii ya kimkakati inapaswa kutekelezwa kimkakati. Jana Mheshimiwa Rais anapita Vingunguti pale, hakuna kinachoendelea, kuna shimo tu kama limechimbwa la choo. Anaiongelea Coco Beach kwa mara ya pili tena. Jamani, tubadilike. Tubadilike. Haina afya mtu mzima mpaka uje ukalipiwe ndio uanze kukimbizana kufanya kazi. Manispaa ya Ilala, mkurugenzi unakumbuka, nilikuja mpaka hapa kuongea na madiwani. Jamani, twendeni tufanyeni kazi. Let us work as a team. Mkikwama njoni. Mwezi wa 3 mwaka huu natoa maelekezo Ilala, nikawapa siku 3 ili mkataba uanze kufanya kazi. Mwezi wa 3 mwaka huu. Waandishi wa habari mashahidi. Kinondoni kwa ajili ya Coco Beach nikawapa siku 5 mwezi wa 3. Ilala wamesaini mkataba mwezi wa 7. Kutoka mwezi wa 3 miezi 4. Nimekuja kwenda Kinondoni kule, naambia mkikwama mnamuona nani? Haya mamlaka yamewekwa kwa makusudi. Manispaa inapokwama ina mkuu wa wilaya ndio msimamizi wake. Mkuu wa wilaya anapokwama na mkuu wa mkoa ndio msimamizi wake. Mnapokwama mnamuona nani? Tuliandika barua kwa nani? Tulipeleka wizarani. Nani anayefuatilia? Ukishaandika barua una relax tu. Nimeenda Kinondoni kule nikawapa siku 30. Sasa hivi wana siku 30 na karibia na 6. Maana yake zimeongezeka kama siku 6. Tumekimbizana we. Leo naona kule Kinondoni kwako kule nimeona kuna magreda kule Coco Beach pale yamewekwa na nini. Jamani, mpaka rais afoke. Sasa tunatiana aibu. Na ndio hiyo picha kwamba tunamkwamisha mzee wa watu kutekeleza azma yake aliyoahidi wananchi. Lakini pia tunalipwa mshahara na yeye kumsaidia. Mimi naomba tena jamani, tuache kila mmoja atimize wajibu wake. Sasa machinjio pale katika mkoa huu ndio mkoa pekee ambao watu wengi wanakula nyama. Lakini ukienda kwenye supermarket zote nyama haitoki Tanzania. Nyama inatoka nje. Na sisi ni watu wa pili Afrika kwa nyama, kwa ng'ombe wengi. Hata nyama tunayokula kwenye masupermarket na mahoteli makubwa inatoka nje. Rafiki yangu hapa katafuta mwekezaji mmoja amempeleka Mwanza, ndio wanasafisha nyama kupeleka Dubai. Maana sisi tulitakiwa sio tu kwamba kula sisi, sio tu kwamba nyama isitoke nje kuja kwetu, sisi ndio tule na kusafirisha. Hata thamani ya ngozi inashuka kwa sababu tunachuna kwa visu. Mtu anawaza sasa hii anatengenezaje kiatu? Ngozi imechanika chanika. Sasa jana ilikuwa ni aibu kweli yani. Yaani unakaa pale Unamwangalia rais pale, unaangalia watu ulionao, yaani kwa sababu tu njaa ni kali. Kama sio njaa kali, leo ilipaswa mimi niandike barua kuresign. Sasa ukiwaza hata ukiresign njaa hiyo huko kwenu kwenyewe ulikotoka. Kwa jamani, mnanipa wakati mgumu sana. Uimara wa